Nabi apewa mchongo CAF. Kuelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kocha msaidizi wa AS Vita ya Rwanda, Raoul Shungu, amempa ushauri kocha mkuu wa Yanga kuwa anatakiwa kuongeza nguvu kwenye maandalizi kama anataka kufanya vizuri kimataifa, maana Ligi ya Mabingwa Afrika si lele mama. Yanga imekuwa ikishindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa miaka ya hivi karibuni, na msimu uliopita ilikanyaga mguu tu ikatolewa katika hatua ya mwanzo kabisa. Msimu huu Yanga wamepania kufanya kweli katika michuano hiyo, wakitaka kufika hatua ya nusu fainali. Kuna dalili zote za Yanga kukutana na Al Hilal ya Sudani inayofundishwa na Florent Ibenge kama ikikivuka kigingi cha Zalan FC ya Sudani Kusini. Shungu ametoa kauli hiyo kutokana na Yanga kuanzia hatua ya awali ambapo itacheza dhidi ya Zalan, wakati Al Hilal ikitarajia kucheza na Saint George ya Ethiopia kabla ya washindi wa mechi hizo kukutana. Akizungumza na Champion, Shungu alisema kuwa licha ya Yanga kuwa na wachezaji wengi kutoka DR Congo, lakini bado anatakiwa kufanya kazi ya ziada ikiwa atakutana na Al Hilal ya Sudani kutokana na kocha wake kuwajua vizuri wachezaji hao. Na nukuu alichokizungumza: "Sioni sehemu ambayo Yanga au Al Hilal zikishindwa kufanya vizuri katika mechi zao za kwanza, kwa sababu msimu uliopita Ibenge ameshinda ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika akiwa na RS Berkane na amefanya usajili mzuri sawa na Yanga. Naona nafasi yao kukutana ni kubwa. Nadhani utakuwa mchezo mgumu sana licha ya Yanga kuwa na wachezaji wengi ambao ni wazoefu, lakini tayari washafanya kazi na Ibenge hapa AS Vita, maana bado itawalazimu kufanya maandalizi makubwa ili kuweza kufikia malengo, kwa sababu Ibenge anawajua wachezaji na ni rahisi kuweza kubadilika," alisema Shungu. Yanga watacheza dhidi ya Zalan FC Septemba 10 mwaka huu kabla ya kurudiana Septemba 17 mwaka huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili uweze kupata update zaidi za kimichezo.